Siku ya leo Jumatatu tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2020, Harmonize ameweza kuachia balaa tena lingine, na tunaweza tukakumbuka ndani ya wiki mbili ama tatu zilizoweza kupita aliweza kuachia audio yake ambayo mpaka sasa ilikuwa ikifanya vyema kabisa katika mtandao wa YouTube pamoja na station mbalimbali za radio na TV. So Harmonize siku ya leo ameweza kuachia video hiyo ya Hainistui, na ndani ya wiki mbili ama tatu ambapo aliweza kutoa ahadi yake kwamba ataachia video mbili. Sasa kwa mtazamo wangu ilikuwa ni kwamba video mbili ambazo atakazoziachia Harmonize itakuwa ni video ya Hainistui na video nyingine ambapo Watanzania mpaka sasa hatujapata kuweza kujua na hakuna mtu yoyote ambaye anajua kwamba ni video gani ambayo itakayofuata, lakini Harmonize alisema kwamba siku moja ataachia video mbili. So siku ya leo pia akaposti katika akaunti yake ya Instagram ya kwamba siku ya leo saa 2 anaachia video mbili ambazo alizokuwa ametuahidi kwamba ataachia katika channel YouTube yake, na so ameweza kukamilisha ama ameweza kutimiza ahadi ambayo hii ahadi naweza nikasema ni sehemu ya nusu ya ahadi ambayo aliweza kuiahidi. So Harmonize ameweza kuachia video yake ambayo inaitwa Hainistui, na hii video kiukweli ni video nzuri sana sana sana, na ni naweza nikasema ni zaidi ya movie kama jinsi mwanzo alivyotuahidi kwamba saizi aachii video bali atakuwa anaachia movie tu. So hii video ukiweza kuitizama ni location nzuri sana zilizoweza kutumika na ni location amazing sana. Pia unaweza kuona Harmonize humu ndani ametokea kama vile movie ya Cyborg. Nafikiri kama umeweza kutizama movie ya Cyborg, nafikiri utakuwa unaelewa na maanisha nini kwa wale waliokuwepo enzi zile, enzi za kina Dame bana, na maanisha utakuwa unajua nini. So mavazi ambayo yametumika humu Harmonize anaonyesha kama Cyborg fulani hivi, lakini nimependa sana kichupa hichi kwa sababu ni kichupa ambacho kimefanyika kwa ubunifu mkubwa sana. Pia naweza nikampa pongezi Harmonize, na kama hujapata kuitizama video hii basi link na kuwekea chini ya description hapo chini ili uweze kuitizama. Pia kuwa mjanja kwa kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, na nasema asante sana.